Jaribu kupindua pindua, nasikia amelala amekasirika huko, amepigia kila mtu kelele. Oh, Riggy G anajulia hii watu maneno, anamejulia wapi? How? Bwana President, the entire civil service is not with you. They don't like what you are doing. And they are unhappy that you have destroyed a country that was given to you by Uhuru Kenyatta when it was standing. Police officers, 95% of them are unhappy that you have converted the National Police Service into a good.
The President of the Republic of Kenya, William Samoei Arap Chirchir Ruto, has fired the people in State House, of whom he thinks they are the ones who feed Rigathi Gachagua with the information from State House. He terms them as moles. According to the information ambayo imetoka chini ya maji, ni kwamba President Ruto yesterday was very annoyed when Rigathi Gachagua, the former deputy president, actually gave Kenyans the information the president had before even the president made the State of the Nation address, which made him so bitter. Even when he was giving his address, he wasn't in the mood, which came later when he finished giving out the address. He did not even speak to the journalists. He went straight to his people and also ordered for those who are around to be screened, to be checked, to be investigated, to know who is giving Rigathi Gachagua the information from the house on the hill. What has brought men down and men, men names and men, men people who are purported to be allies of the former deputy president Rigathi Gachagua, their jobs will stand by, they will be sent home after the investigation. But as stands for now is that many people from State House will be laid off because they are suspected that they are the ones who are giving Rigathi Gachagua information. Let's listen to Rigathi Gachagua, how he also exploded that those people who were doubted that they are the ones feeding Rigathi Gachagua with information will be laid off. But Gachagua is saying he may be laying off different parts of people, whereas he has explained where he gets the sources of information from. Let's listen to the truthful man, Riggy G.
Most of the time ako huko kwenu Kilgoris. Kenya amewachilia, anakaa Kilgoris hapo nyumbani. Kazi yake ni kutafuta mashamba. Si ati yako Kilgoris kupumzika ama kupenda Wamasai, ni kutafuta nini? Mashamba. Inchi amewachilia. Security ameharibu, imekuwa ya goons. Imekuwa mbaya hata kuliko Haiti. Wanavamia mpaka makanisa. Wanavamia mikutano. Goons na polisi huwezi jua tofauti. Goons inatumia magari ya polisi. Polisi inatumia magari ya goons. Goons inachukua allowance kutoka kwa polisi. Polisi kama mshahara bado fika, wanachukua deni kwa goons, wanalipa mshahara mwisho wa mwezi. That's the kind of country that huyu Ruto anaongoza. And then anaambia Wakenya he has a vision. Uongo mtupu. Ndio mimi nikaambia Wakenya what he is coming to say. Akajaribu kupindua pindua, nasikia amelala amekasirika huko, amepigia kila mtu kelele. Oh, Riggy G anajulia hii watu maneno, anamejulia wapi? How? Bwana President, the entire civil service is not with you. They don't like what you are doing. And they are unhappy that you have destroyed a country that was given to you by Uhuru Kenyatta when it was standing. Police officers, 95% of them are unhappy that you have converted the National Police Service into a goons service. They are very unhappy. The National Intelligence Service, they are unhappy because they are Kenyans, because you are destroying the country. So they look for me and tell me what is happening so that I call you out, ndio watch. Juzi wameniletea maneno ya Batuka, alikuwa wanachukua hongo hapa ya Waingereza. Nikatangaza, akapinduka. Hapa jana Wajerumani wamenitafuta. Ile currencies, ile noti, Deputy Governor anasema ipelekwe Mombasa. Kuna pesa hapo wanataka kuiba ya campaign.
Wajerumani wamekataa. Mimi naambia Kamau Thugge, Governor Central Bank, please be careful. You know, Ruto akiwa deputy president alisukuma wewe kwa kashifa ya Kimorela na Roll. Ukafutwa, ukapata shida. Please don't give in to intimidation. Atuibe pesa, ukubalie pesa ya Central Bank ibiwe, ikuje hapa ilete inflation. Ukisukumwa sana Kamau Thugge, just resign and go home. Wewe ni mtoto wetu hapa nyumbani. Ulihangaika sana siku ulifutwa kazi na ukapelekwa kotini. Na ni Kasongo huyu alikusukuma mambo ya Kimorela na Roll. He is now pushing you to take our currency to Mombasa so that he can steal that currency for campaign. Please be firm. Usikubali kusukumwa hiyo barabara. Usikubali. Usikubali. I'm asking you, Governor Central Bank, be firm. Umeona huyu alikuwa CS National Treasury, Professor Ndung'u amesema kazi ni ngumu. Alitoka kwa sababu alikuwa anaambiwa na Ruto afanye maneno haiwezekani. Amesema interfering with institutions. As we speak today, watu ya DCI wamenitafuta na wengine wa NIS who mean well for this country. Na wameniambia ya kwamba Kasongo amemwambia the Auditor General Nancy Gathungu atafutiwe makosa akamatwe. Makosa yake anafichua ile wizi Kasongo anafanya katika serikali. So Bwana Kasongo, I have the information. You have directed DCI and NIS jointly watafutie huyu mama makosa akamatwe. Nataka nikuambie, wachana na hiyo maneno. The officers are complaining. Wanasema this is unfair. Huyu ni mama, kwa nini tumwekelee makosa hakuna? Na anafanya kazi yake ya kutangaza wizi ya mali ya umma. Hii maneno na iko kwa katiba. It's an independent office. The Auditor General alisema hii maneno ya SHA, mambo ya airport. So Kasongo is unhappy. Wanataka tuwafunge hii mama. Hasa DCI waniambia alijitangaza hii maneno, Wakenya wajue. Ndio ukisikia akishikwa Wakenya wanajua. So I want to tell the people of Kenya, Kasongo amepeana instructions, huyu mama atafutiwe makosa Auditor General because of the good work she's doing to protect public resources. Kasongo, please wachana na huyu mama. Wacha kuiba mali ya Kenya. Your appetite for public resources is too much. How much is enough, Kasongo? Mashamba umechukua yote. Mali uko naye. Hii mali yote ni ya nini? Mimi najua umeenda hasara Ol Kalou, you are trying to recover. Najua pale umepoteza karibu 16 billion. Na bado hii kwanza Wamasai wanakugoja. Wanakugoja. So wachana hiyo maneno. Mimi nasema hii maneno ati national conversation, ati ameitana 12th July, ati ataweka captains of industry, aweke watu ya kanisa, ati aweke youth. Mimi nataka niombe captains of industry, please don't be part of a deception scheme ya kudanganya Wakenya. Wakenya watachukia nyinyi. Hiyo kitu ni ukora na hakuna pahali naenda. In fact, hiyo kitu ilianza wakati ya baba. When baba mawaziri yake walichukuliwa, hawa kina Badi, kina Wandayi, baba hakuwa amekubali. So walipopewa, huyu Kasongo akaambia Raila, wacha tutafute kitu inaitwa Vision 2060. Na because Raila alipenda nchi hii, akasema ndio. Alikuwa anadanganywa na Kasongo. Akaambiwa kwenda ongea na Uhuru akuwe team leader ya hiyo Vision 2060. Baba akapumzika. Na ndio tunaendelea kusema tunataka uchunguzi to know what killed this old man. Because the story does not add up. And the way he was buried in a hurry, it does not add up. There was no postmortem, there was nothing. So, saa ile mambo imeharibika hapa Kalau na Mlimani, Kasongo anataka alete hiyo Vision 2060 kudanganya watu. Yeye alikuwa na kitu inaitwa Hustlers versus Dynasty. Uongo, imecollapse. Akalete bottom up economic transformation, it has collapsed. Akajaribu kudanganya watu ati mambo ya Singapore, Wakenya wakamchekelea. Ati Singapore. Sasa ameleta hii ati Vision 2060.
Jana tu wameruka hiyo jina kwa sababu ilikuwa kwa speech. Walijaribu kutoa toa. Unajua niliongea saa 9, alikuwa na masaa 3 ya kubadilisha hiyo speech. Afadhali ningeongea kama 5:45 ama 6. In future I'll be careful. Nikijua ile maneno nataka kudanganya watu ninaongea 20 minutes before. Asikuwe na nafasi ya kubadilisha. Sasa ati wameita national conversation. Mimi nataka kuambia our captains of industry. I fear they ati wanataka kuweka huyu James Mwangi wa Equity. James Mwangi, our son, you have done very well. Wewe unaheshimika sana. Na hii benki yetu ya Equity tunaiheshimu sana na tunaienzi. Tafadhali usikubali kuingizwa kwa hiyo ukora. Itakupaka matope. Itakuharibia jina na iharibie Equity jina. Na wale wengine wote wataitwa. Kama wata insist kuingia kwa hiyo kitu, wa join Kasongo kudanganya Wakenya. Sisi hatutakuwa na alternative. Tutauliza Wakenya to boycott the services of all those companies and institutions that ambaye zinatumika kuja kudanganya Wakenya. Pia tumesikia ati anataka kuita mabishop wetu hapo wamsaidie kudanganya Wakenya. Mi naomba kwa heshima kubwa sana kwa watu ya kanisa. Mnajua watu ya kanisa na mimi tunalaumiwa ya kwamba ndio tulipoteza Wakenya wakachagua Kasongo. Msikubali tena kuingizwa kwa matope na Kasongo. Tayari tumejaribu kusafisha mkono na mnaomba hii aibu ituondokee. Sasa wewe ukiwa bishop ukikubali kuingizwa kwa hiyo kitu ya national conversation ya kudanganya Wakenya, utakuwa umejiharibia jina na umeharibia kanisa. So we want to ask all Kenyans of goodwill, wale watatajwa kwa hiyo maneno ya kudanganya Wakenya wasikubalie. Na sisi tumekubaliana kwa upinzani, hakuna mtu ataenda huko kudanganya Wakenya. But we welcome a national conversation. Kama William Ruto can call a national conversation na atuite, tutakuja to discuss wale ambaye waliua Gen Z watakamatwa siku gani. That we can discuss. We can discuss mambo ya corruption pahali imefikisha nchi hii. We can discuss mambo ya SHA ile haifanyi kazi. We can discuss mambo ya university financing model. That we can discuss. We can discuss mambo ya goons, Kasongo. We want to converse with you how to remove goons from the National Police Service. Na vile ukora ya polisi wenyewe wale wanaua Wakenya itaisha. We want to discuss with you, ukikubali, wale maminista umeweka who are clueless and incompetent. Those are discussions we can discuss. And finally, tungetaka pia tukuwe na mazungumzo na wewe, utuhakikishie ya kwamba ukishindwa utakubali kwenda nyumbani bila kuleta matatizo. That conversation we are prepared to have with you. Lakini mambo ya vision you have none. Wewe umepewa kazi ufanye, unaanza kuongea mambo ya vision. Si ufanye ile kazi ulipewa kwanza? Si imebaki mwaka moja? Toka juu ya gari, chapa kazi kama unaweza. Iko stalled projects sasa wewe barabara yote imesimama, unaanza kuongea mambo ya vision. Si umalize ile barabara imesimama. Goons wamejaa kwa street. Si you deal with the goons. Why unataka tuongee mambo ya ndoto ya nini? Na kazi iko ile imeharibika. So none of us will be available for that nonsense. Kudanganya Wakenya ati vision. Ati tuongee mambo ya 2060. Hii Kasongo ametubeba ufala. How? Now, you know the problem, and I must tell the people of Kenya why we have a problem. It's good I tell Kenyans today. Huyu Kasongo aliwacha kazi ya urais. Kazi yake ni kutafuta mali na kuiba mashamba. He is not available to serve this country. Hii Kenya amewachia kijana anaitwa Dennis Itumbi ndio anaendesha Kenya. Hata hiyo maneno ya jana ndio alikuwa amemwandikia through AI. Hii ati ya vision. Ni hao watoto wanamwandikia.